Bwana Fido, juzi tulikuwa wote kwenye video. Nilishtuka sana kuona love mashabiki watu wa Arusha wanayokuonesha. Wewe unafanya nini kurudisha kwa jamii kama kwa kushow love wanayokupa wewe una nini cha kuwapa mbali na mziki?
Ya, nikipata hela siku moja, kama wanavyosema natumia mpunga, lakini sijatumia mpunga wowote. Mpaka hiyo kazi zote mnazoziona mna mpunga mimi ndio tumia hata sumu. Mpaka hizo future nini. Kwa hiyo nikipata mpunga na mimi nitajaribu kurudisha kwa jamii, sababu bila jamii mimi siwezi kuwa Fidovato. Yaani wananipenda na mimi nawapenda sana. Kwa hiyo nitafurahi sana siku moja labda hip hop iteme mamilioni ya kutosha. Kabla labda hii track ya Rayvanny iende vizuri, ipige maboom play, mahela nini nini. Na mimi nitarudisha kwa jamii kidogo. Japokuwa tunasaidiaga watoto, lakini lazima tukipata kweli milioni nyingi lazima tusaidie jamii. Tuende hata tupaki gari mahala mtaa fulani, tugawe manguo, machakula, ni vitu kama hivyo. Give back to the community. So vitu kama hivyo.
You expect nini hivi soon kutoka kwa Fido? Kuna collab nyingine kubwa kama iliyopita?
Mungu akibariki ziko nyingi tu zitakuja. Tu ni Mungu sasa tunamsubiri.
Music ya Arusha inaenda sehemu na wewe ni mmoja wapo kati ya watu ambao una mchango mkubwa sana wa kuipeleka. Juzi mlikuwa on set na Rayvanny. Tunawalet vipi mashabiki zako kuhusiana na Goma? Wanalisubiri Goma linatoka lini, video lini?
Sasa mashabiki unajua wakitaka kutulipeleka ili dude kwenye liende kwenye. Hiyo mavocha mwenayo mnatakiwa mdumbukie hapo maboom play, mpige ma view ya YouTube ili mimi nipate kuingiza hiyo mchango, si unajua? Kwa hiyo kama mwana atakuwa ameupload tinga kule fasi ya kwake dwarara, mkipiga hiyo ma view ya kutosha, yani kwamba ni hapo mimi nitakuwa mzu ambaye na nini nikija huko mtaani inakuwa ni mambo mzu. Ni maelekezo tu, daka hiyo daka hiyo. Kwa hiyo mfanye hivyo.
Ngoma itakaa kwenye YouTube channel ya nani?
Tunategemea Mungu inshallah abariki mwanetu, atuwekee kwenye YouTube yake, atuwekee kwenye nani yake. Yule ni mtu mkubwa. Yule ni mtu mkubwa, atanipa mimi maili, ataniingizia mimi, tutapata kipato, tutamshukuru Mungu pia, kwa hiyo itakuwa vizuri akiweka kwake.
Ndio bana.
Lakini bado hatuna maongezi watu mpaka sasa.
Basi tunashukuru sana.
Haina noma.